Protesters use a large homemade catapult to throw stones at police at Pata Roundabout, Kisumu County. Mtazamaji, ndiyo taswira moja kwa moja kutoka kaunti hiyo ya Kisumu ambapo maandamano yanazidi kuchacha huku gavana, naibu wa gavana samahani, Matthews Owili akishirikiana na MP James Nyikal wakiwaongoza waandamanaji kufanya maandamano katika kaunti hiyo. Itakumbuka kwamba hapo jana gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o alikuwa ameweza kusitisha, alikuwa ametoa tangazo kwamba maandamano yote kusitishwa katika kaunti hiyo, lakini baadaye akabatilisha msimamo wake baada ya Raila Odinga, kinara wa Azimio la Umoja, kuzungumza naye kupitia njia ya simu na kuafikiana kwamba wacha maandamano yafanyike. Kaunti hiyo ya Kisumu, ile ya Migori, Homa Bay, Siaya zimekuwa kaunti ambazo zipo katika kipao cha mbele kuunga maandamano ya Odinga, huku visa vya utovu wa nidhamu vikiendelea kushuhudiwa katika maeneo hayo kati ya waandamanaji na maafisa wale wa polisi ambao wanaendelea kupata wakati mgumu kukabiliana na waandamanaji hao ambao wanatumia vifaa ambavyo ni butu na huenda vikawaumiza maafisa wale wa polisi. Ndiyo taswira kamili. Bado Odinga hajaweza kufika katika kaunti ya Nairobi, lakini yupo njiani kwa minajili ya kuja kuzungumza na wafuasi wake.